Mwingine. Jina lako?
Kwa jina naitwa Anita Josephat. Nilikuja hapa ninaumwa mgonjwa, lakini sasa hivi mgongo siusikii, najisikia niko huru. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Umeteseka kwa muda gani?
Kama miezi 6 hivi nilikuwa nadhani ni kulima, kumbe sio kulima. Tangia jana nimekuja hapa sijasikia tena mgongo.
Jamani, makofi na vigelegele. Bwana Yesu autunze muujiza wako katika jina la Yesu. Twende mwingine.
Amina.
Mi kwa jina naitwa Jeniopus Hospital, nimetoka Izimbia. Nimemaliza kipindi cha miaka 4 sisikii na kichwa kinaniuma na ndoto mbaya. Lakini jana nilipokuja hapa tukawa tumeanza kuimba nyimbo za kuabudu, nilisikia masikio yanasikia. Kwa kipindi chote nilichokaa hapa nilikuwa nasikia vizuri tu, ila waga ninaijiwa ndoto mbaya, ninaota wachawi wananichukua makaburini, wananilisha vyakula, mara wanataka kuniua, wananiweka kwenye jeneza, nalishwa nyoka, na nyoka nikiangalia kichwa chake kile kinakuwa na sura ya mwanangu. Kila nikilala naota nafanya mapenzi na kaka zangu waliokufa. Naota familia ambazo najua kwamba hao ni wachawi kabisa. Wanakuja na ndugu zao ambao wamekufa. Wanasema tumekuja kukuchukua, la ndio hapo sasa naanza kupigana nao, napigana nao, lakini walishaniambia kwamba wamenichimbia kaburi, wataniua. Na nikilala usiku ninaota nikitoka, natoka nje, ninaona watu ambao wamevua wako uchi. Na siku nyingine kila nikilala ninaota ni nyoka wananiuma vidole, wananiuma vidole vimeta miguu, afu nakuwa nimelala na watu ambao unajua kwamba wameshakufa, ninaowafahamu na nisiowafahamu. Ni watu wengi tu, na ndoto ni nyingi, siwezi kuzihadithi zikaisha.
Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Jeni Hospital.
Genesis Peter. Lakini baada ya jana, baada ya maombezi ya jana, nini kimetokea?
Yaani jana nilipofika hapa tu tukaanza nyimbo za kuabudu, kitu kilichonitokea mpaka sasa hivi nilichokisimamia ninasikia.
Ulikuwa usikii
Nilikuwa sisikia hata kusikia kwa sababu ni miaka 4 na kichwa kinakaa na mashine.
miaka 4.
Nasikia sauti za misitu, nasikia sauti za vyura kwenye masikio, kelele masaa yote, nasikia kichwa kinawaka moto na cheche zinatoka mwili mzima.
I see.
Na vitu vingine nasikia vitu vinaruka kwenye miguu, yani vinahamahama kila sehemu. Yani siku zote, iwe mchana nitaota, hata kama ni usiku, hata kama ni asubuhi, asubuhi saa moja moja nikichelewa chumbani, hapo siwezi kazi yoyote.
Lakini usiku. Lakini ulipolala hapa jana uliota?
Hapana.
Hujaota kabisa tangu jana. Masikio yako yamesikia.
Masikio yanasikia sasa hivi.
Jamani, kwanza makofi mbele za Yesu. Unakaa Izimbia wapi?
Sema inaitwa Nyakabanga.
Nyakabanga. Bwana Yesu akupe uzima kabisa. Mandoto haya machafu yashindwe kwako. Mizimu hii ya watu waliokufa, macho haya ambayo yanaona vitu vya ajabu tangu sasa na kufungua katika vifungo, katika minyororo hii, katika jina la Yesu. You are free. Jamani.